Miaka nenda miaka rudi, taifa hili limekuwa likikumbwa na janga la njaa kwa zaidi ya miaka 15. Lakini mbona Kenya ikarudia hali kama hii kila baada ya miaka miwili, huku ikiwa inafahamika barani kama nchi yenye rutuba na kilimo bora?
Hakuna chakula, unalala njaa, na hao wanyama wanatusumbua, hata karibu waue jana ng'ombe yetu.
Mwaka wa 2006 Rais Mwai Kibaki mwenyewe kalazimika kukatiza shughuli zake jijini Nairobi na kusafiri hadi kaskazini mwa nchi hii ambako njaa ilikuwa imeanza kuua raia, na kwa kweli sura aliyokutana nayo rais pengine haitomtoka akilini mwake. Picha za watoto na kina mama wakiwa katika hali mbovu, kiini kikiwa ni ukosefu wa chakula. Ni tatizo ambalo hata wanasiasa wanalielewa barabara. Ndio maana wakati walipoingia kwenye uwanja kuomba kura walilitumia kuomba kura.
This is the time sisi Wakamba tunasema sasa tuongee juu ya kitu kikubwa, si kitu kidogo, si molio. Molio ni mwaka huu na tutatoka kwa molio.
Ni desturi kuwa kuna sehemu zinazotegemea chakula cha mgao na sasa kimewanya wenyeji kuwa watumwa.
Chakula tunanyang'anywa. Is really this justice? Hii tabu gani tulikuja kupata? Tuliiba ya nani?
Chanzo lilikisiwa ni uhaba wa mvua, ukame, umaskini ambayo imekithiri rasilimali zingetumika katika kuwanufaisha ili kufaa matumizi fulani ya kujimudu kimaisha kupitia mazao ya kuwapa lishe. Na mwaka huu wa 2009 bado changamoto hiyo ipo, huku uhaba wa njaa kulingana na Rais Mwai Kibaki ikitajwa kuwa janga la kitaifa. Kando na hotuba baada ya kuamkia Krismasi kuwa serikali inanuia kununua gunia za mahindi kadhaa ili kupunguza kutokuwepo na nafaka hiyo muhimu.
Lakini mwaka huu ujao utakuwa mzuri zaidi. Lakini chakula tumeshaona kutoka dunia yote na iko tunapata hapa kila mahali, tusiwe na wasiwasi.
The cheap maize or cheap flour has not reached all the consumers.
Maize will be made available to citizens in 20 kilogram bags.
Huku maswali yakiibuka ni ukosefu wa kutimiza sera za serikali na viongozi pamoja na wanasiasa. Zipporah Karani, KTN Leo.